Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wetu mzuri na mtazamaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Tunayo siku nyingine ambayo Bwana ametupa. Nami nakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ni siku nyingine ambayo tunaingia katika tafakari yetu, ambayo katika tafakari ya leo tuko kwenye kitabu cha Hosea sura ile ya 11. Karibu tuweze kwenda pamoja nikikusalimu katika jina la Yesu Kristo. Basi sura ya 11 kitabu cha Hosea mstari wa kwanza, Biblia inasema, Israel alipokuwa mtoto nalikuwa nikimpenda, nalikuwa nikimpenda, nikamwita mwanangu atoke Misri. Kadiri walivyowaita ndivyo walivyoondoka na kuwaacha. Waliwatolea dhabihu Mabaali na kuzifukuzia uvumba sanamu za kuchonga. Lakini nalimfundisha Efraim kwenda kwa miguu, naliwachukua mikononi mwangu, hawakujua ya kuwa naliwaponya. Naliwavuta kwa kamba za kibinadamu, kwa mafungo ya upendo. Nami nalikuwa kwao kama hao waondoao kongwa tayani mwao, nikaandika chakula mbele yao. Mungu anasema habari za Israeli, na hapo ukiona kuna kitu anakizungumzia. Kuna kitu kilikuwepo kwanza kati yake na taifa lake ambacho kilikuja kikapotea, kilikuja kikawaweka matengano kati yao. Ndio maana anasema hapa Israel, mstari wa kwanza, Israel alipokuwa mtoto nalikuwa, ina maana nilikuwa nikimpenda, yani nilikuwa nampenda, nilikuwa nampenda sana. Sasa ina maana kuna kitu kimeondoa upendo ama kimepunguza upendo, kwa sababu kama upendo huo aliokuwa anawapenda ungekuwa bado unaendelea, angesema Israel alipokuwa mtoto hata sasa ninampenda. Siko hapa kurekebisha kilichoandikwa, lakini nataka kusema kitu, ndio maana nasema hayo ya kwamba Mungu alikuwa anautazama ule upendo wa mwanzo ambao aliuonyesha kwa Israel. Na unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiye aliyewapeleka Misri kwa agano lake na Ibrahimu. Kwa hiyo ule upendo aliumimina kwao kwa sababu ya Israeli kuwepo Misri ni yeye Mungu. So kama wewe ndio chanzo, ndio sababu ya mtu fulani kuwa mahali fulani, utahusika. Utakuwa unahusika na hautataka kuona akiumia anapokuwa yuko pale. Utahusika kuhakikisha kwamba unayatengeneza mazingira mazuri kwa mtu huyo, ili lile kusudi lako la kwa nini ulimpeleka hapo liweze kutimia. Ni mtoto yuko shuleni, kweli anaenda kusoma kwa faida yake, lakini nani alimpeleka shuleni? Ni wewe. Kwa hiyo utahusika. Utahusika apate madaftari, utahusika apate uniform. Uweze kusema tu kwamba nishakupeleka shuleni sasa utajua mwenyewe. Nenda katafute madaftari, unajua utayapata wapi. Nenda katafute uniform, unajua utayapata wapi. Hamna kitu kama hicho. Mtoto pale kazi yake inabakia moja tu, kukamata elimu, ili mwisho wa yeye wa shule elimu ile ambaye ameikamata pale iwe faida kwake. Mungu katika kuwafanya hawa taifa la Israeli kuenda Misri alihusika. Ndio maana tunaona hata alipokuwa kule Gosheni, ile miujiza yote ambayo iliyotendeka ama ile vita Mungu alikuwa anapigana na miungu ya Misri, Gosheni walikuwa salama. Yani ilikuwa ni responsibility ya Mungu kuhakikisha kwamba Israeli wako salama pale. Nataka kusema nini katika maneno haya mazuri?
Nasikia yanaanza kufanya kule ndani ya moyo wangu kukichanua na kurukaruka. Mungu alitupenda. John 3:16 inasema, Yohana sura ya 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Nani huyo? Yesu Kristo, ili kila atakayemwamini asipotee. Aha. Yesu Kristo, Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu Kristo ili sisi tuweze kumpokea kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye na hata ya sasa. Sasa ni jukumu lake Mungu kuhakikisha all the necessary things, vitu vyote ambavyo vinastahili, vinatakiwa katika safari yetu ya wokovu vinapatikana kwetu. Hiyo ni duty yake, ni responsibility yake, hiyo sio ya kwangu mimi. Kwa maana yake ni nini? Siwezi kukazana, kung'ang'ana, kushindana kuhakikisha kwamba wokovu unakaa. No, hilo ni kosa. Aliyeweka wokovu, kazi yangu ilikuwa ni moja tu, kukubali. So aliyeweka wokovu ukae ndani yangu, aliye establish wokovu tangu mwanzo, mimi saa hiyo sipo duniani, yeye aliuandaa mpaka leo nipo, umenifikia. Ni jukumu lake Mungu kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kinachohitajika ndani ya wokovu ili kumwezesha mtu huyu aweze ama mwanadamu aweze kuishi kwenye wokovu bila malalamishi wala lawama ya kumlaumu Mungu kwamba hiki hakipo, hiki mbona hakijafanyika hivi, hiki haja. Ndio maana anasema siku ile ya mwisho hakuna kujitetea. Alihakikisha ana provide kwa ajili yangu mimi ambaye nimempokea Yesu na yule ambaye hajampokea akiwa anaandaliwa kwa ajili ya kuingia kwenye wokovu. Sasa shida iko wapi? Tumekwama wapi wana wa Mungu? Tumekwama wapi? Tumekwama wapi? Tukajitafute. Kwa sababu inapofika mahali mtu anasema wokovu ni mgumu, huo sio ukweli. Wokovu haujabeba ugumu wowote, kwa sababu mimi darasani nikisema elimu ni ngumu, wakati mzazi wangu amenipeleka anakimbia kazini, mimi mamangu aliuza pombe, wakati huo si hatumjui Yesu. Niliuza pombe nikimsaidia mamangu, katoto kadogo, sasa hiyo tuko wadogo. Mama anafukuzwa na mapolisi makaburini, maana walikuwa wanaficha pombe makaburini, wanachimba shimo kule, alafu yale madebe ya pombe wanaenda wanayazika juu, wanafunika na bati. Mapolisi wakija wanasachi pombe ndani ya nyumba, hakuna pombe, lakini pombe iko makaburini. Tulikuwa tunakaa karibu na makaburi fulani. Jamani, Yesu umetutoa mbali. Neema yako inatosha. Aya, mimi Helena ningekufa wakati huu, shetani angewinda maisha yangu nikafa wakati huo, nilikuwa mgeni wa nani? Ashukuriwe Mungu, hata mama yangu alifariki akiwa amemjua Yesu. Hayo ya kuingia mbinguni atabaki kwake yeye Bwana, ni siri yake. Lakini kwa mitazamo ya kibinadamu, dakika ya mwisho aliongozwa sala ya toba. Mungu alimlaza chini kwa fimbo ya ugonjwa, lakini mwisho alipokea wokovu na ndio akaondoka. Hiyo ni neema. Sasa neema ya kuingia mbinguni Bwana anajua. Nasema nini katika kusema hayo? Mama yangu aliuza pombe, alifukuzwa na mapolisi makaburini. Yaani sisi tulikuwa vitoto vidogo tunajulikana. Jamani. Wacha tu nicheke. Yesu umenikumbusha mbali. Tunauza piwa chang'aa. Tunauza pombe inaitwa buzaa, matingasi. Yawezekana hujawahi kusikia hayo majina tangu umezaliwa. Mpaka baba yangu akavumbua pombe yake. Nafikiri angeishi mpaka leo, ingepewa trademark ile. Ingekuwa kama vile Tusker Serengeti. Angekuwa, yani asingekuwa amekufa huko. Alivyokuwa amekazania.
Akavumbua pombe yake ilikuwa inatengenezwa na mananasi. Akahama mahali kwa tunakaa, akaenda akakaa katika mji ambao unapandwa mananasi sana, ili aweze kuestablish hiyo vision yake ya kutengeneza pombe. Na pombe ikapendwa. Baba alitengeneza pesa. Neema Mungu itoshe. Lakini unajua naeleza haya kutaka kusema, sikupi story. Nataka kukueleza kitu ama nataka tujifunze kitu. Hayo yote ambayo mama na baba walikuwa wanayafanya. Walipohamia huko mahali kunaitwa Gariseni, sisi tuliachwa mahali tulikuwa tunakaa tukijihudumia wenyewe. Walikuwa wanakuja kila baada ya wiki mbili, sijui kitu kama hicho, sikumbuki sasa, maana tulikuwa bado wadogo wadogo. Tunaachwa pale, wanaenda wanauza pombe, wanauza pombe, wanakuja. Nini kilikuwa kinatafutwa? Karo ya shule. It was their responsibility. Ilikuwa ni jukumu lao, kwa sababu wamewapeleka watoto shule. Ilikuwa lazima wahangaike, watafute pesa ya kwenda kulipa karo, kupata uniform, kupata whatever it was needed. Haikuwa jukumu letu sisi. Sasa jukumu langu mimi ilikuwa ni kukamata elimu. Nimeshindwa kukamata elimu, ni pesa ya baba imepotea ama haikupotea, kwa sababu akili ya kuzaliwa bado ni kama spare. Hiyo ndo nasema ni plan B. Akili ya darasani ikifeli, akili ya kuzaliwa inasimama. Ndio unakuta mtu alikimbia shule akiwa darasa la 3, lakini ni milionea. Sasa amekuwa ni milionea. Nini kilifanya kazi? Plan A ilifeli, alikuwa hawezi kusoma. Plan B, akili iliyowekwa na Mungu ndani yake, viwekezo ambavyo Mungu aliweka ndani yake vilifanya kazi katika mkondo mwingine. Kaanza biashara, kauza karanga, akauza hiki na kile, mpaka sasa ni milionea. Sasa nataka kusema kwamba responsibility, jukumu la Mungu ilikuwa ni kuwalinda taifa la Israeli. Jukumu la Mungu ni kutulinda sisi. Jukumu la Mungu ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinachotakiwa katika wokovu aliyouacha kwetu kinapatikana. Na who is the provider? Him himself. Ni yeye. Maanake mimi sasa sitakiwi kustruggle kuifanya wokovu function, bali ninachotakiwa ni nini? Kutumia viwekezo ambavyo yeye ana zile inputs anazoziweka yeye ili kufanya wokovu wangu uweze kuendelea. Sasa mimi nivitumie hivyo kuweza kuuishi wokovu, ili wokovu ubebe faida katika maisha yangu na hatimaye wokovu uweze kuleta majibu yaliyokusudiwa ya uzima wa milele. Sasa mimi ninaposhindwa kutumia karo anayolipa baba yangu, kushindwa kutumia kila kitu anacho incur kwa ajili ya kunifanya mimi nisome, sitafika mahali. I won't graduate. Sasa sisi tuliookoka tunatazamia graduation yetu, jamani, ni unyakuo. Ama siku mtu ameondoka. Lakini tunayaishije maisha yetu ya wokovu? Hatutakiwi kustruggle, maana Mungu alitupenda akamtoa mwanawe wa pekee. Lakini upendo huo wa Mungu na sisi unatakiwa uendelee kuwepo kwa sisi sasa kutumia yale ambayo aliyaweka ndani ya wokovu ili maisha yetu yaweze kubeba ushindi. Maisha yetu yanashindikana kubeba ushindi kwa sababu yale ama vile ambavyo Bwana alikuwa ameviweka ndani yetu kutokana na upendo wake kwetu. Alitupenda kwa maana jinsi tumesoma tumeeleza Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila muamini asipotee bali awe na uzima milele. Viwekezo vipo ndani ya wokovu. Mimi nikautafute uso wa Mungu, nijifunze katika neno lake ili vile viwekezo viweze kufanya kazi ndani yangu, niwe mtii mbele zake, kutendea kazi vile vinavyotakiwa kutendewa kazi, ili hatimaye wokovu niliopokea ubebe faida katika maisha yangu. Kama jinsi mwanafunzi anavyotazamia akiwa na ndoto ya kuwa daktari, akiwa na ndoto ya kuwa injinia, na hiyo ndoto hawezi kufikia asipofanyia kazi ule wakati ambapo baba yake na mama yake wanalipa gharama ya yeye kuweza kuishi wakati huo, ili aweze kuishi sasa wakati unaokuja akiwa anajitegemea. Na sisi Kristo Yesu ameshalipa ile gharama, ambayo yeye anataka mimi sasa kuweza kuishi ndani ya wokovu. Nijue sasa Mungu amewekeza nini. Mungu amewekeza yote yako hapa. Amewekeza utakatifu wake, amewekeza tabia njema, amewekeza mambo kaba kaba hapa ambaye mimi natakiwa kuwa mtii na kuyaishi katika kanuni hizo, sio kustruggle kufanya wokovu wangu usimame wakati mimi maisha yangu hayako sawa. Hilo ndio tafakari letu la leo, ya kwamba wokovu tumepewa kwa sababu Mungu alitupenda, lakini tunaendeleaje kuona upendo wa Mungu ukituzunguka na kutuzingira katika maisha yetu, hatimaye atukaribishe kwake. Fanyia kazi hili nami nifanyie kazi hili, ili tutoke katika hatua ambayo tulioshikiliwa na tuingie katika hatua nyingine. Lakini kabla hatujafanyia kazi, nasi tuombe, maana yeye ni wa rehema. Yamkini tumekuwa tukifanya struggle ya kwenda kuishi maisha ya wokovu. Hebu leo twende mbele za Mungu tumwambie Bwana atuwezeshe yeye. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, tuko mbele zako. Twalibariki jina lako na kulitukuza, tukisema asante kwa wema wako. Asante kwa jinsi ambavyo Bwana umeonekana, umetenda mambo makuu katika maisha yetu. Nasi twajitisha chini ya uweza wako na chini ya mamlaka yako, tukiomba mkono wako usioshindwa uwe pamoja nasi. Twajitiisha chini ya mamlaka yako Mfalme, katika jina lako Kristo Yesu. Asante kwa kuwa uweza wako umeonekana kwetu asubuhi ya leo kupitia neno lako ambalo umesema nasi. Nasi tumeagundua makosa yaliyo ndani yetu na tuko mbele zako kwa unyenyekevu. Tunaomba rehema, tunaomba usamehe, ukatutakase kwa damu yako takatifu, ili tunapoyageukia haya kwenda kuyatendea kazi, nafsi zetu zisibebe hukumu mbele zako, na aidha hatia yoyote kutoka kwa yule mwovu adui shetani, asisimame na kutushtaki kwa jambo lolote. Ndio maana tunakuja mbele zako tukiomba Bwana, rehema zako zikawe pamoja nasi, na dhambi yoyote ambayo tumetenda kinyume nawe katika mashindano, katika kutengeneza mazingira ya kufikiri kwamba tunaweza tukabeba wokovu sisi. Uwezo wa wokovu tumekuja kugundua leo kwamba hatuuwezi, kwa sababu gharama iliyojenga wokovu imekuwa established mbinguni, na sisi hatuna malighafi ya kuweza kufanya wokovu kae ndani yetu, bali malighafi itokayo kwako ulioweka ndani ya wokovu ndio tunaweza tukaitumia sasa ili kufanya wokovu wetu uweze kuishi kwa sisi kuishi katika kanuni zako. Takatifu, tunakushukuru, asante kwa wema wako Baba, asante kwa kuwa Bwana kuanzia sasa unakwenda kutupa neema ya kuweza kukaa katika hayo na kuyatendea kazi. Roho Mtakatifu, tuwezeshe, tufundishe, tuongoze, na katika kila hatua ukitushauri na kutufariji. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu atubariki.